Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kwamba kuna baadhi ya watu waliibeza timu yake kuwa kutokana na ugumu wa kundi alilokuwepo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hataweza kutoboa kwenye robo fainali, lakini jambo hilo ameweza. Gamondi amesema hayo juzi Jumamosi Februari 24 mwaka 2024 baada ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad na kuwafunga bao 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Tunashukuru na tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kwanza, na hongera kwa wananchi. Binafsi nimefurahi sana kuona Yanga inafuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Watu wengi walitubeza kuwa hatuwezi kufuzu kutokana na ugumu wa kundi letu, lakini baada ya mechi hii nadhani watakuwa na aibu sana. Ila sisi kama timu tuliamini kwa umoja wetu, nguvu zetu kwa pamoja, kutoka kwa viongozi wetu, wanachama na mashabiki wote wa Yanga, kwa pamoja tutafuzu. Mashindano hayo ya ligi ya mabingwa sio mepesi hata kidogo, ila kwa level ukubwa wa Yanga ni lazima tulijiandaa kufuzu ili tutimize malengo yetu. Wapinzani wetu leo hawakuwa wabaya, ila ubora wa wachezaji wangu ndio umeamua mchezo. Watanzania wanapaswa kuelekea mpira wa Afrika kwa sasa umekuwa sana, na naweza kusema hivyo ni wazi sasa hata Yanga nao wamefanya vizuri kwenye sekta ya uwekezaji ili kuweza kuipa nguvu timu kushindana na vilabu vingine vikubwa ambavyo vimewekeza vyema kwenye mashindano haya. Amesema hivyo Gamondi.